Ukombozi wa mwanadamu. Tunasoma kuhusu ukombozi wa nani?
Wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Na hii lesoni inajenga lesoni ya Sabato ambayo tulisoma kuhusu mwanadamu ambaye amefanya nini?
Ameanguka.
Ameanguka. Na tulisoma tukasikia kutoka ule wakati Hawa aliweza kukula tunda ama kughairi ama kuvuja amri ya baba wetu ambaye alikuwa ameambiwa asile mti ulio katikati.
Katikati.
Tukaambiwa ya kwamba hapo wakati alivuja hiyo amri ya kwanza aliweza kufanya nini? Kuanguka. Na hiyo laana ya kuwa ameanguka na akakuwa chini ya dhambi ikamshika mwanadamu wote.
Wote.
Hata yule anazaliwa saa hii, hata akizaliwa awe na dakika moja, anazaliwa akiwa mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Na kwa hivyo tukaambiwa ya kwamba kila mmoja wetu ana uhitaji ukombozi, kwa sababu katika hali ya wanadamu ama hali ya kawaida sisi huwa mbele za baba yetu tumeanguka.
Ukombozi. Umeanguka.
Na kwa hivyo ndiposa leo tunasomeshwa ama tunafunzwa kuhusu vile mwanadamu anakombolewa kutoka hiyo hali ya nini? Ya kuanguka.
Dhambi.
Na tunasomewa katika Warumi 5. Nitaomba niweze kusomewa kwa haraka. Warumi ni 5, inasema namna gani?
Katika kitabu cha Warumi 5 yote nasema ati basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Elohim kwa njia ya Bwana wetu Yahshua Masihi, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Elohim. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Elohim limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Masihi alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Mstari wa 8. Basi Elohim waonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Masihi alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Elohim kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Elohim kwa Bwana wetu Yahshua Masihi, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwako sheria. Mstari wa 14. Walakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye aliyekuja. Lakini karama haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Elohim na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yahshua Masihi kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Masihi Yahshua. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Mstari wa 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Masihi Yeshua Bwana wetu.
Amen. Barikiwa sana kwa kutusomea kwa njia ambayo kila mmoja wetu anaisikia
Amen.
Vizuri.
vizuri. Na sitaki kurudia hilo somo mstari mmoja kwa mmoja. Nataka tu kutaja mambo machache sana katika somo hilo. Na jambo la kwanza ni kwamba tumeambiwa ya kwamba tumeokolewa kwa
Kwa imani.
Kwa imani.
tumeokolewa kwa imani. Na tukaambiwa ya kwamba hatukuokolewa wakati tulikuwa watu ambao wametenda mambo mazuri. Tumeambiwa wakati tulikuwa tumekufa, wakati tulikuwa tumeoza katika dhambi, Masihi alikufa kwa ajili yetu.
Yes.
Na kwa hivyo, kwa sababu tumeokolewa kwa amani, ni amani ama ni imani?
Imani.
Imani.
Imani, kwa sababu tumeokolewa kwa imani, tumeambiwa lazima pia tufurahie
Katika dhiki
katika dhiki. Na tukaambiwa kazi ya dhiki, tukaambiwa ni nini? Ya kwamba wakati unapata shida, kuna kazi inafanyika.
inafanyika
Na ni mambo ambayo tumetajiwa ya kwamba dhiki inafanya mtu afanye nini?
kuwa imara.
Inafanya mtu avumilie, ili hiyo imani iko ndani yako ipate kuwa imara na mwisho wake ionekane ya kwamba iko na dhamana hata kuliko dhahabu.
Dhahabu
Na ukiangalia dhahabu huwa inapitishiwa moto ambayo ni kubwa sana. Moto ambayo inawaka, inaongezwa, inaongezwa ili iwe safi hadi yule mtu mwenye kusafisha dhahabu ajiangalie hivi ajione wapi? Katika dhahabu.
hapo ndani.
Na hivyo ni jambo ambalo tunaambiwa, kwa sababu hiyo nimeona ni changamoto katika imani yetu ya kwamba watu hawataki kupata shida, na wakati tunapata shida inakuwa kuliko kukaribia Masihi, watu wengi huwa tunaenda mbali na nani?
Na Masihi.
Na Masihi, kwa sababu ni watu wengi huwa wanaacha imani pia kwa sababu ya nini? Ya shida. Shida imekuwa nyingi, unapata mtu amefanya nini?
Nimeondoka
Ametembea. Lakini tumeambiwa tumeokolewa kwa imani, na kwa hivyo lazima tuvumilie katika shida.
katika shida
Kutoka hapo tukanenewa kuhusu Masihi hadi mwisho. Tukaambiwa ya kwamba dhambi iliingia kupitia mtu mmoja ambaye alikosea, na watu wote wakahesabiwa, hata wale hawakuwa wamekosea, wote wakahesabiwa kwamba ni wakosaji.
mmoja, wakosaji
Na kwa hivyo upatanisho wa mwanadamu na baba wetu ukapatikana tu kupitia kwa nani? Kwa Masihi.
kwa Masihi.
Kwa hivyo tunaambiwa kama Masihi alitupenda, akatufia, akafanya hayo yote wakati tulikuwa tungali katika dhambi, ama wakati tulikuwa tumezama katika dhambi, na zaidi wakati tumekwisha kupatanishwa na baba wetu, tumeambiwa tufanye nini? Tuweze kufurahia sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo baba yetu anafanya ili tuweze kuokolewa.
Kuokolewa.
Masihi alitupenda si wakati tulikuwa watu wazuri. Masihi alitupenda wakati tulikuwa wakosaji.
Wakosaji.
Na pia kuna jambo ningetaka kunote katika hiyo chapter ya kwamba tumetajiwa kuhusu sheria. Tukaambiwa sheria ilikuja nalo kosa likakuwa kubwa.
Kubwa.
Na hiyo ni shida nyingine ambayo tuko nayo katika imani. Watu wanataka kufanyika watakatifu ama wanataka kufanyika wenye hawana makosa kupitia kutimiza nini?
Sheria.
Sheria. Hiyo sheria ndio tumeambiwa, sheria wakati ilikuja haikufanya mtu awe amefanya nini?
Amekamilika.
Amekamilika. Sheria wakati ilikuja ilifanya kosa likuwe kubwa.
Kubwa.
Hata Paulo huwa anapanua hilo jambo, anasema wakati sheria ilikuja na yeye akafanya nini? Akafa. Kwa sababu sheria haileti uzima, sheria inaleta mauti.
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 Ukisoma tena katika Warumi 8 pale mwanzo utasikia ya kwamba hiyo sheria inaelekeza mtu katika uzima na mauti.
Mauti.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye aweza akafanywa kuwa mtakatifu ama mwenye hana makosa kupitia kwa kudumisha nini ama
Sheria.
Sheria.
kuishika nini?
Sheria.
Sheria. Kwa hivyo kuna jambo ambalo katika hilo somo tunatakikana kulishika sana, ya kwamba upatanisho unapatikana kupitia Masihi.
Masihi.
Na ni vizuri, na ndiposa tulianziwa pale tukanenewa mambo ya imani, ya kwamba tukifuata imani tumfuate Masihi hata katika zile shida tunapata.
Sheria haitakuwa ngumu kufanya nini?
Mm.
Kutimiza. Sheria itakuwa rahisi sana kufanya nini?
Kutimiza.
Katika Warumi 8 inasemanga hivyo ya kwamba sheria ya Roho wa uzima iliweza kuniweka huru kutokana na ile sheria inaelekeza mtu katika uzima na mauti.
Na mauti.
Mtu ambaye kwa imani amemfuata Masihi akampata, sheria inakuanga chini yake, ya kwamba hauwezi ukavuja sheria yote ya baba wetu kwa sababu umempata Masihi ambaye ana nguvu kuliko sheria gani ile.
Hiyo.
Kwa hivyo tunafunzwa kuhusu ukombozi wa mwanadamu. Sasa mtu akilala, unajua ni vizuri mtu akilala na kuamsha hivi unasimama dakika kama ngapi? Ni vizuri ni wega njaire muoyo waku. Tondu haha unajua neno la baba wetu mimi nasemaga hivi, it's a matter of life and it's a matter of life and death.
Death.
Hii si kama darasa ingine ati ya kwamba upite ama usipite, we unasonga Hii unaweza miss tu kitu kimoja hapa na ikuwe wewe na uzima wa milele umefanya nini?
Mbele.
Kwa sababu Masihi alikuwa anakuja ili ushike hilo jambo peke yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikiona ukilala mimi sitaki uelekee katika mauti, nitakusimamisha tu ndio nishaire uhai wako.
Wako.
Katika Warumi 5, katika Wagalatia 3 mstari wa 15 na hadi 18. Ni fungu la kukariri.
Wagalatia 3 mstari wa 15 hadi 18. Tutasoma kwanza, alafu tutaona kama tutakariri yote ama mstari mmoja, kulingana na vile tutasaidiwa. Inasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa ni agano la mwanadamu. Hata hivyo, ikiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Masihi. Nisemalo ni hili, agano lilithibitishwa kwanza na Elohim, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haukui tena kwa ahadi, lakini Elohim alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Nilikuwa naona tukariri mstari wa 16. Kwa hivyo nitasoma mstari wa 16 kisha mtarudia nyuma yangu, alafu tutaweza kukariri. Inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Masihi. Kwa hivyo tutarudia, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Hasemi kwa wazao kama kwamba ni wengi.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Basi ahadi zilinenwa
kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Masihi.
Bali
kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Masihi. Bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Masihi.
Yaani kana kwamba ni mmoja
kwa mzao wako, yaani Masihi. Najua inaweza tatiza kidogo kushika saa hii haraka, lakini inasema hivyo ati basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Masihi.
Masihi.
Barikiwe.
Barikiwa sana.
Amen.
Kwa hivyo tunatakiwa tushike na tuwe tunakumbuka ya kwamba ahadi ya ukombozi imenenwa tu kwa Ibrahimu kupitia kwa Masihi.
Kwa Masihi.
Kwa Masihi. Si kwa jambo lingine lolote. Na ndio diposa tumeambiwa ni kupitia kwa huyo tu mmoja ambaye ni Masihi.
Ni Masihi.
Na hata sheria, kwa sababu tumenenewa mambo mengi katika hiyo mistari.
Sheria pekee, hakuna mtu ambaye inaweza kufanya mkamilifu.
Mkamilifu.
Hakuna mtu atasema nitatuza sheria 10 za baba yetu ama nitafanya hili na hili ili nikubalike kwa baba yetu. Bila Masihi wewe si mtu wa ahadi.
Ahadi
Katika swali la kwanza, tulipokuwa katika hali ya kuanguka tulikombolewa vipi? Waefeso 2:1, Wagalatia 3:13. Tusikie wakati tulikuwa katika hali ya kuanguka tulikombolewa namna gani. Na ni vizuri tujiulize. Mimi nasemanga hivi, lesoni huwa inasaidia mtu hivi. Unajua neno la baba yetu halibadiliki na neno la baba yetu ni la kweli.
ni la kweli
Kwa hivyo hata likifunzwa miaka 100 itakuja kuhusu kuanguka kwa mwanadamu na kukombolewa kwa nini?
Kwa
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 mwanadamu.
mwanadamu.
mwanadamu. Ni lazima ujipime, usikie kana kwamba wewe ulikuwa umeanguka na sasa umefanya nini?
Umekombolewa.
Umekombolewa. Neno linasema hivyo. Kwa hivyo usisikize tu hapa, tulipokuwa katika hali ya kuanguka tulikombolewa. Na kama bado hujakombolewa, wewe utajiweka hapa?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo neno la baba yetu linatakanga mtu anaenda akifanya nini?
Akijipima
Akijipima ili usaidike na usonge mbele.
mbele
Katika Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema nini?
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Ati tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi Je, sasa tuko hai kwa sababu hatuna makosa na hatuna dhambi.
zetu
Ni vizuri kujiuliza hii.
hivyo
Hivyo
Tunaambiwa ya kwamba tulikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi.
yetu
yetu
Kwa hivyo kama tumekombolewa, kama tumetoka katika hali ya kuanguka, sasa hatuna makosa na hatuna
dhambi.
hatuna dhambi
dhambi. Kwa hivyo katika Wagalatia 3:13 inasema nini?
Masihi alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ati Masihi alitukomboa kupitia laana
Ya Torati.
ya Torati. Kwa sababu imesema yule ambaye anaangikwa katika msalaba ama katika mti ni yule mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Lakini Masihi alikuwa na dhambi akiwekwa katika mti. Aliwekwa kwa ajili ya dhambi zetu.
zetu
Kwa hivyo tulikuwa tunataka kujua mtu akiwa ameanguka, mtu akiwa katika hiyo hali ya kawaida, kwa sababu tulisikia Sabato tukasikia kutoka mtu wa kwanza alipokosea Hawa na Adamu, kutoka wakati walikosea, kila mtu akizaliwa anazaliwa akiwa mwenye dhambi
mwenye dhambi
Akiwa mwenye dhambi.
na lazima akombolewe katika hiyo hali.
hali
Na tukaona ya kwamba ni kupitia tu kwa nani? Kwa Masihi Yeshua.
Masihi Yeshua
Katika swali la pili, hili liliwezekanaje wakati hukumu ya kifo ilikuwa tayari imepitishwa juu ya wanadamu wote? Tumesikia hapo swali la kwanza tumesikia wakati tulikuwa tumekufa katika dhambi.
dhambi
Kwa hivyo hukumu ya kifo ilikuwa imekwisha kufanya nini?
kupitishwa wote.
Kupitishwa kwa wanadamu wote. Tusikie iliwezekana namna gani katika Yohana 3 mstari wa 16, Warumi 5:15.
Yohana 3 inasema mstari wa 19.
Na tunaijua sana.
Sana sana hata tumezoea.
Inasemanga namna gani?
Kwa maana jinsi hii Elohim
Maana jinsi hii Elohim
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie uzima wa milele.
Ati iliwezekanaje? Tusomee hiyo andiko lingine. Iliwezekana kwa sababu baba wetu ama Elohim alimtoa mwanawe
Wa pekee.
Wa pekee
wa pekee. Ukombozi ulipatikana kwa njia hiyo tu. Na kwa hivyo yeyote ambaye anamwamini huyo tunaambiwa hatapotea bali atapata uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Katika Warumi 5:15.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Elohim na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Masihi Yeshua kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Tumesikia ya kwamba ile karama ya Elohim ama kile kitu ambacho Masihi alileta ambao ni ukombozi hailinganishi na ile kosa ambalo ilifanywa na nani?
Na ile kosa kwa mwanadamu
Na Adamu. Hata kama kosa la Adamu liliwapata watu wote, ile karama ama ule ukombozi ambao Masihi aliuleta nao ni mkubwa zaidi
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 kuliko lile kosa. Na diposa ni vizuri mtu kumtafuta Masihi kila wakati.
sana
Unamtafuta nani?
Masihi
Masihi. Unajua wakati mwingi nimeangalia nikaona watu wengi huwa tunamkosa Masihi kwa njia rahisi sana. Kwa sababu huhitaji mtu akuje akwambie wewe umeanguka, Wewe sasa baba wetu hawezi kufanya nini? Hawezi kukusamehe, hawezi kukuhurumia.
Kusikia.
Na tumeambiwa ile karama ama ule ukombozi Masihi alileta ni mkubwa kuliko ile kosa mwanadamu alifanya nini? Alifanya. Kwa hivyo ni vizuri sana kumtafuta Masihi kwa njia kubwa sana, kwa sababu ni kupitia kwake tu tunaweza tukaokolewa.
Sana.
Ama ukombozi ulipatikana tu kwa mwanadamu kupitia kutolewa kwa Masihi. Je, binadamu wote watafaidi ukombozi huu? Tunaulizwa, je, ni wote watafaidi ukombozi huu? Tumesikia Adamu alifanya watu wote wakuwe wakosaji automatically, hawakuwa na choice.
Yes.
Na yeye Masihi wakati alikuja, mwanadamu ako na choice. Ni wote ambao watasaidika ama watafaidi katika ukombozi huu. Katika Mathayo 7:13 na 14 na Luka 13:23 na 24.
Mathayo 7:13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Luka 13:23-24.
Luka 13 mstari wa 23 na 24 inasema, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Barikiwa sana.
Amen.
Munasikia kama ni wote watafaidi ukombozi huo?
La hasha.
Ni wote. Tumeambiwa ni wachache sana.
Hapana.
Sana.
Sana.
Ingawa huo ukombozi umetolewa kwa wote.
Kwa wote.
Kwa wote.
Na pia huwa tunaambiwa mapenzi ya baba wetu ni watu wote wafanye nini?
Waokoke.
Waokolewe. Tunaona ya kwamba ni wachache sana tu watafanya nini? Wataokolewa. Na ndiposa hapo tumeambiwa katika Mathayo tujitahidi sana kuingia katika njia nyembamba, kwa sababu wengi wanapita ile ambayo ni pana na tunaambiwa ambayo inaenda upotevuni, lakini ile nyembamba tunaambiwa ni wachache tu wanaipata.
Watakaookolewa. Nyembamba. Ni pana.
Na ndiposa kutoka pale juu, kutoka somo kuu, tuliambiwa tunaokolewa kwa imani. Lakini tukaambiwa hata kama tunaokolewa kwa imani, tufurahie pia katika ile dhiki tunapata kutokana na hiyo imani.
Na hiyo imani.
Kwa sababu tumeambiwa nini katika Luka? Katika Luka umetusomea namna gani?
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Ehe. Ehe.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Ehe. Hiyo ya mwisho ndio nilikuwa natafuta kwa sababu sikuwa naipata vizuri. Ati wengi watataka kuingia lakini wasiwe.
Wasiweze.
Wasiweze.
Sasa unafikiria wale watataka kuingia ni wale hawajui neno ama ni wale wanajua neno?
Wale wanajua neno.
Wale watataka kuingia ni wale wamejua neno na wamesikia ni nzuri na wanataka kupata huo nini? Huo uzima. Lakini tunaambiwa wengi watajaribu lakini
Wasiweze.
Wasiweze.
wasiweze. Kwa sababu gani? Sababu imetolewa hapo juu. Kwa sababu tumeambiwa tujitahidi sana kuingia katika mlango mwembamba.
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 Wakati ukiambiwa pahali ni pembamba, sijui kama unaona haka kashimo kako hapa. Hapa katikati ya hizi bao mbili za kiti. Waambiwe sasa pitia wapi?
Hapo.
Ni watu wengi watasema hapo siwe.
Siwezi.
Lakini ikiwa hii nyumba inachomeka na kale kamwanya kanapatikana ni haka, ni watu wengi watatoshea wapi?
Hapo.
Kwa sababu mtu ataona hapa tu, hapa ni mauti. Nisipoingia hapa ni ku.
Ni kufa.
Hata unasikianga mtu anaulizwa ulipitia wapi? Anasema hapa, anaambiwa hapana, hapa hakuna mtu anaweza fanya nini.
Toshea.
Lakini alitoshea kwa sababu ni mauti alifanya nini? Na pia katika hali ya wokovu ni hivyo.
Alipata.
Wale watapata ni wale watarealize yale mambo huwa tunasomewa hapa, ama ile injili ambayo tunahubiriwa, it's a matter of life and death.
Dead.
Kwa hivyo ni kutimiza kama vile tunafunzwa kana kwamba ni uko katika hakuna otherwise. Lakini wale tunaambiwa wengi watatafuta wasipate ni wale unasikianga neno linasema, unasema na hiyo neno lile lesson ilikuwa mzuri, lakini sasa na hii mambo tuko nayo na hii maisha, sidhani kuna mtu anaweza kufanya nini, kukaa vile hiyo lesson ilifanya nini, ilisema.
Ilisema.
Lakini yule anajua Baba yetu akisema jambo, usipofanya hivyo, kama vile Adamu na yeye hawakufanya hivyo, ni mauti.
Mauti.
Unang'ang'ana kabisa hadi unaweza kufanya vile hayo mambo yanafanya nini?
Mm.
Na si kung'ang'ana tu. Wakati unang'ang'ana ni Masihi unakaribisha ili akusaidie kufanya nini? Na ndiye Masihi anakusaidia kuingia katika huu mwanya ambao hakuna mwanadamu anafanya nini?
Kushinda. Mm.
Ama andiko halisemi hivyo.
Nasema hivyo.
Simesema ni rahisi ngamia kuingia katika nini kuliko tajiri kufanya nini?
Tundu la sindano. Kuingia ufalme.
Kupata. Kama inasema hivyo, jambo ambalo mwanadamu anafikiria haliwezekani, anasema ni rahisi sana mtu hiyo kitu kufanya nini?
Kuwezekana.
Kuingia hapo. Kwa hivyo ni kupitia Masihi, unamkaribisha tu Masihi na anakuwezesha katika hayo yote.
Yote
Haya, lakini tutaenda tukifunzwa. Je, wanadamu wote watapata fursa ya kukubali wokovu huu wa ajabu? Yohana wa kwanza 2 mstari wa 2 na Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4. Tusikie, hata kama tumesikia, si wote watafanya nini? Tumesikia ni wachache sana sana sana.
watakubali.
Wakati wa Nuhu walikuwa wangapi? Wakati wa Noa katika dunia nzima walikuwa watu wana?
Wengi. Wanane.
Katika Sodom na Gomora
Wanne.
walikuwa watu wanne.
Wanne.
Na kwa hivyo hata tunaambiwa, si mimi nasema, ni maandiko inasema kama vile ilikuwa wakati wa Noa, kama vile ilikuwa Sodom
Wakati wa Nuhu.
Wakati wa Sodoma.
na Gomora, ndivyo itakuwa Masihi akifanya nini.
Mm.
Kwa hivyo wakati unasikia ikisema wachache, usiangalie ati ni 200 ama ni inaweza kosa hata 200, ikuwe watapatikana watu wana.
Mm.
Sasa watu wanane, Masihi akiangalia dunia utakuwa mmoja wa hao wanane. Kwa hiyo it's a very serious matter ambayo kila wakati tunafunzwa. Katika hayo maandiko Yohana wa kwanza 2 mstari wa 2 inasema namna gani?
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Kwa dhambi za ulimwengu wote. Tulikuwa tunaulizwa kama kila mtu ako na fursa ya kupata huu wokovu.
Wote.
Tumesikia ulimwengu wote uko na fursa
Na fursa.
Na fursa.
katika Timotheo wa kwanza 2:3 na 4.
Timotheo wa kwanza 2:3-4 inasema, hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Elohim Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Hutaka watu wote waokole?
Waokolewe.
Ehe.
na kupata kujua yaliyo kweli.
Ati anataka watu wote waokolewe na wapate yale yaliyo.
Mm. Ya kweli.
Kwa hivyo kila mtu ako na fursa.
Mm.
Kama kutapatikana nafasi 10 ama 8, kila mmoja wetu katika ulimwengu wote wa mabilioni ako na fursa ya kuwa kati ya hao wanane.
Wanane.
Ningeongeza kidogo.
Ongeza.
Andiko hilo linatufungulia nafasi ya kutuambia kwamba tusiangalie na wajaji watu kusema huyu hawezi okoka, huyu dhambi zake ni mingi sana, huyu ameamini mambo haya, kwa hivyo hatuwezi mhubiria kwa sababu hawezi. Tumepatiwa dhihirisho ya kwamba watu wote wako na nafasi ya kuokoka. Kwa hivyo wakati tunapatiwa nafasi ya kwenda kuhubiri, tumepatiwa nafasi ya kuhubiria mtu yote ambaye tutapatana naye, kwa sababu ako na nafasi kama yule mwingine yoyote ya kuokoka. Kwa hivyo si ati watu specific tuseme ya kwamba Wakikuyu wako na moyo mzuri, wanashika mambo haraka, sijui kabila fulani wanakataa kushika mambo haraka, sijui Waislamu au Wahindi ati hao wamefungiwa nje. Tumeambiwa dunia yote mpango wa Elohim na upendo wake ni watu wote waokoke.
Waokolewe na wapate kujua
Kweli.
Kweli.
Barikiwa sana.
Amen.
Kwa kuwa tumepungukiwa na mambo ya kiroho, nifahamu Yashua alitukomboa alipofanyika mwanadamu kwa kumwaga damu yake ya thamani.
Mm.
Ati kwa kuwa tumepungukiwa
Mm.
Mambo ya kiroho.
mambo ya kiroho, Yashua alitukomboa alipofanyika mwanadamu kwa kumwaga damu yake ya thamani.
Na mambo ya kiroho.
Ukombozi huu wapatikana kwa kila mtu atakayekuwa huru kutokana na hema za ulimwengu huu muovu wa dhambi. Masihi ni mkombozi wa kila mtu, kama vile tunaambiwa katika Wagalatia 1:3 na 4. Tumesikia mtu yote ambaye anataka kuwa huru katika nini? Kuwa huru kutokana na hema za ulimwengu huu muovu wa dhambi. Kama wewe unataka kuwa huru kutoka hiyo hema ya ulimwengu huu muovu na wa dhambi, Masihi yako hapo kwa ajili yako.
Mm.
Katika Wagalatia 1:3 na 4.
Inasema, neema na iwe kwenu na amani Zitokazo kwa Elohim Baba na kwa Bwana wetu Yahshua Masihi, ambaye alijitolea nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Elohim Baba yetu.
Ili atukomboe na dunia hii mbovu. Sasa hapa ndiyo changamoto inakuja hapo, tumesoma hapo juu yote ya kwamba tumeambiwa fursa iko kwa kila mtu.
Mm.
Tunasoma kuhusu ukombozi wa mwanadamu, si ndio?
Mm.
Tumeambiwa fursa iko kwa kila mmoja, lakini ni wachache sana ambao watafanya nini?
Kila mmoja.
Wataokoka. Lakini sababu ni gani? Ni kwa sababu watu wengi hawapendi kujifinya, hawapendi kutoshea mahali baba yetu anataka.
Mm. Anataka.
Lakini sasa hapa tumeambiwa yule tu anataka kuwa huru kutokana na hema za ulimwengu huu muovu ama mbovu na wa dhambi, huyo ako na nafasi. Kwa hivyo kila wakati ni vizuri kusikia ukisoma jambo ama ukijua. Unajua shida yetu mambo mengi hata tunajuanga na mengi tunafundishwa katika kila Sabato.
Mm.
Kama saa hii leo tumefunzwa kuhusu umuhimu wa kuomba, lakini pengine utapata hata kesho, pengine kuna mtu atafanya kazi, aliomba asubuhi kwa bio, pengine atakumbuka kuomba akila, si unaona?
Mm. Akilala.
Sasa hapo kujifinya utoshee hapo, hiyo lesoni tulifunzwa hapo, ndio watu wengi watakosa gani hiyo njia, kwa sababu tunaambiwa wengi watataka lakini wasiipate.
Kuweza. Wasiipate.
Pamoja na ukombozi, ni nini kingine anachofanya Masihi? Tito 2:12-14. Pamoja na ukombozi, Masihi anafanya jambo gani lingine? Kukombolewa tu ni hadi hapo tumefika, tumesikia kukombolewa ni kufanya nini?
Kumwamini Masihi,
Kukombolewa.
kuachana na dhambi.
Sasa ndio umejibu. Kuamini Masihi ni njia ya ukombozi, si ndio?
Mm.
Lakini kukombolewa ni kutolewa katika dhambi.
Dhambi.
Kutolewa katika dhambi.
Na hiyo dhambi ndio tuliambiwa ilifanya kila mtu aanguke. Kwa hivyo tulisoma Sabato sana, tukasikia mtu ambaye ameanguka ni mtu mwenye dhambi.
Mm. Mwenye dhambi.
Sasa kukombolewa ni kutolewa katika dhambi.
Dhambi.
Katika dhambi.
Na sasa tumefunzwa ni kupitia kuamini nani?
Masihi.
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 Lakini sasa tunaambiwa Masihi si kukomboa tu, anakomboa. Hatoi mtu tu hivyo, lakini kuna jambo lingine anafanya katika Tito 2:12 na 14.
Naye alitufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. 14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Kwa hivyo kando na kukomboa, ni nini kingine Masihi anafanya? Anajisafisha.
Mm.
Hapo tumemaliziwa ati na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe.
Yake.
Masihi tulisoma ama tunafunzwa na kujua ya kwamba yeye hakutenda dhambi hata moja. Wakati wote aliishi hata ulimwenguni hakuna dhambi alifanya nini? Kwa hivyo anajisafishia, anakomboa watu, kisha akikwisha kuwakomboa anawasafisha wawe watu wa miliki yake mwenyewe.
Alitenda. Miliki yake.
Hiyo ni kazi ambayo Masihi anafanya hadi siku ya leo. Na ndio hata pale Danieli huwa tunasoma tunasikia ati nyakati hizi za mwisho ati watu wengi watafanya nini? Watajitakasa.
Watatakaswa.
Sasa ya Kiingereza unajua ya Kikuyu huwa inatuambia watu wengi watajitakasa, lakini wale wenye dhambi wataendelea kufanya dhambi.
Mm. Dhambi.
Lakini sasa ukisoma ya Kiingereza inakwambia ni kutakaswa, watafanya nini?
Watatakaswa.
Watatakaswa. Na yule anafanya hiyo kazi ni Masihi, ya kwamba si kukomboa tu. Anajua kukomboa na kutaka.
Mm.
Unajua kukombolewa ni kufanya nini? Tuseme umetokea, mimi sana sana huwa napenda kutumia mifano ya kawaida tu ambayo tunaielewa ili neno la baba yetu lifanye nini?
Mm.
Liingie. Sasa tuseme umetokea hapa katika hii barabara. Ukipita tu hapo unaona mtu amechotwa na gari,
Na gari.
amerushwa pale mbele. Na sasa vile unaona huyu mtu hata gari ingine itakuja impitie juu na ingine, kwa sababu ni kwa lami hata ba.
Mm. Mm.
So wewe unaangalia situation yake unasema hapana, huyu mtu labda hajafanya nini?
Hajakufa.
Hajaaga, wacha nione vile nitafanya nini.
Tamsaidia.
Unamchukua, humchukui tu, naenda unamweka mahali hata pengine unampeleka kwake, unamwambia sasa we pona tu. Si unamshughulikia? Unamshughulikia, pengine hata utampeleka kwake, utampeleka kwako, ulete daktari amfunge, umpatie chakula, kama amevunjika afungwe hadi wakati ataweza kutembea.
Kutembea.
Hivyo ndivyo Masihi huwa anafanya hata siku ya leo.
Anafanya.
Huwa anamuona mtu, akiangalia mtu hivi, anaona huyo mtu ameku. Sisi hata hatuwezi kumuokoa huyo. Ukipata mtu amegongwa amekufa, mara nyingi si ni askari mnagojeanga akuje achukuliwe apelekwe wapi? Lakini siku hizi naona hata mtu akigongwa na asikufe, watu wanaogopa ati nitamchukua. Alafu sasa mimi ndio nitaanza kwenda kesi.
Kesini.
Siku hizi mtu anakufa watu wakimwangalia hapo, akilia akilia akisema, lakini hakuna mtu anadhubutu kufanya nini? Hapo ndipo ulimwengu umefika.
Kumguza.
Lakini Masihi alimwangalia mtu akaona amegongwa na dhambi, amegongwa na gari ya
Ya dhambi.
amegongwa na akakufa kabisa. Lakini Masihi akasema hata kama amekufa, wacha nimuhuishe na nifanye nini? Na nimsafishe hadi hapo. Masihi anafanyanga hivyo. Na hilo ni jambo ambalo watu wengi huwa hawatambui. Ndiposa nataka kuinsist hapo. Nataka kuinsist hapo ya kwamba unakutanga watu wengi wanaokolewa. Unakuta mtu amesikia neno, ameliamini, lakini unakuta mwingine alikuwa anavuta sigara na imemshinda kabisa kuwa.
Wacha.
Kwa hivyo kama kwetu kuna wengine walibatizwa. Na wakati walibatizwa tukiwa kanisani, si hapa sioni kama kuna watu wa nje hapa. Kama hii choo iko hapa, ukienda saa zingine unakuta kuna mtu ametoka hapo na alikuwa anavuta nini?
Sigara.
Sasa unashindwa na hakuna watu wa nje, ama ni mtu wa nje amekuja akafanya nini? Unapata ni hao tu. Mtu alitoka nyumbani na akasikia, sidhani nitavumilia hadi jioni. Kwa hivyo kwa wale ameweka nini?
Jioni.
Sigara, ama mahali pengine ameweka sigara.
Sigara.
Na anakaa akiomba, anaomba sana huyo mtu, si ati haombi. Hata akitoka nyumbani akiweka sigara hapo anaomba, baba yetu nisaidie niache sigara.
Sigara.
Anaombaga sana, lakini anasikia naweza kufa, acha nikabe. Kukikuja naweza kufa, nikafanya nini?
Nikapige.
Anakaweka hapo, na akiweka hapo hata havuti. Anakuja tu akiomba, baba yetu nakuomba tu nisaidie nisivute sigara.
Sigara.
Anakuja anakaa pale kanisani, lesoni inasomwa ya kwanza ikiisha, importance of prayer, anasikia sasa
Itakufa.
nitakufa. Anatoka anaenda choo, anajisaidia asikufe, alafu anakuja sasa tunaingia kwa lesoni.
Lesoni.
Na sasa huyo mtu si ati ameanguka, huyo mtu hajafanya nini?
Hajaanguka.
Ndiposa sasa hapo na insist ya kwamba wakati Masihi anakomboa mtu, anafanya hata kazi
Kusafisha.
ya kusafisha. Huyo mtu anahitaji tu kumtafuta Masihi kabisa kabisa. Na sasa nataka urudie hiyo kitabu tena, ndio sasa tuelewe. Unajua nilisema tu hapo ya kusafisha. Rudi hapo, sija insist hapo juu.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya
Bas, naye atufundisha kukataa ubaya
na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Barikiwa sana. Kwa hivyo ni kufundishwa, tunafanya nini?
Kuna kitu ya Kikuyu inasema tondu rauga atiriri ona no nyambie 11 nĩ ũndũ wega wa Elohim nĩ wonekete ũrĩa ũrehagĩra andũ othe ũhonokio.
Tunafundishwa.
12 Naguo nĩguo ũtũmenyagĩria kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ, na tũikarage twĩna ũũgĩ wa ngoro na tũrĩ athingu na twĩyamũrĩire Elohim mahinda maya tũrĩ. Kwa hivyo ũtũmenyagĩria.
Amen.
Kwa hivyo hiyo neema ya Bwana ndio hutuzoesha mambo ambayo unaona ni magumu ya imani na unaona ya kwamba yanakushinda, kama hivyo unasema huyo mtu au huyo ndugu ameshindwa.
Good. Yes.
Neema ya Bwana itamzoesha kuachana na lile na kufanya hili.
Good.
Yeah.
Barikiwa sana.
Amen.
Wewe unasikia tukikuwa na mtu hapa kanisani anavuta sigara. Je, hata ukikaa hapo tuseme umekaa hapo na yeye utasikia vizuri. Utasikia hakika huyu mtu ni wa kanisa na vile ile harufu inatoka hapa. Huyu ni mtu anavuta nini?
Sigara.
Utasikia vizuri.
Hapana.
Watu wengi hata wataenda pengine ambie pastor.
Ama mwambie wewe kama hutaacha sigara ukae nyumba. Lakini watu ni vile hawaelewi neno la baba yetu visu.
Mm.
Sasa sigara hata ni kitu mzuri sana. Kuna vitu zingine sisi tunakuanga nazo ambazo zimepita sigara.
Sigara.
Sigara, unajua sigara ukiamua ni kuacha unaacha. Lakini sasa hapa utakuta pengine mtu alikombolewa ako na miaka 5, 10, 20, lakini pengine hasira hajaia.
Hajaiacha.
Hasira iko ndani. Sigara unajua ni kitu unaweka kwa mfuko. Unaweza iacha na useme sitanunua.
Mm.
Unaona sasa hiyo kuacha ni rahisi. Lakini ile kitu iko katika roho yako. Si unaona ni baya kuliko sigara? Ni vile neno huwa hatuielewi vizuri.
Mm.
Kwa hivyo utakuta ya kwamba hata utaweza pata hata sisi tuko hapa. Pengine kuna mtu bado ako na hasira. Kuna andiko huwa linasema sasa ondoeni hata hasira,
Hata haya.
Ugomvi, matukano na mambo mengi.
ugomvi, matukano, kudanganyana, uongo.
Mm.
Hizo vitu ambazo zinaonekana ni kidogo sana zimezidi hiyo sigara.
Mm.
Nimesema wapi?
Hapo.
Kuna mtu tu anatokaga nyumbani anasema, Bwana naomba tu. Unajua wakati tunaombaga Masihi tunasema si kila wakati tunaombaga Masihi tukamilike.
Mm.
Unajua wakati unasema unaomba, ndiposa tulikuwa tunafunzwa asubuhi ati tuombage kwa roho na kwa akili.
Roho na kwa akili.
Wakati unaomba baba wetu ukamilike, unasemanga kama huwa unasengenya, unaombaga baba wetu nataka sasa nikuacha masenge.
Masengenyo.
Kama huwa unakasirika, sasa huwa unaambia Masihi sasa nataka kuacha kukasirika.
Kukasirika.
Lakini kwa sababu mara nyingi hatuombi kwa akili. Unajua kuomba kwa akili ni kusema nini?
Mm.
Unajua saa zingine ukiambiwa hivyo kwa Kikuyu utasema hakika umetukanwa. Ati hoya na hakiri tumira.
Tumia akili ukihoya.
Gikuyu riu gia thikũ ici nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, hũthĩra mũtwe rĩrĩa ũreka atĩa?
Mm. Urahoya.
Tumia kichwa, tumia akili. Lakini wakati huwa tunaomba mara nyingi huwa hatufikiri. Kwa hivyo utakuta umetoka nyumbani lakini umeweka sasa si kwa wallet, kwa moyo umeweka masengenyo kidogo, na utasikia hata hapa ile soni ikiisha tukitoka nje, hata kama unaomba Bwana kukamilika, utasikia utakufa kama hujasengenya mu.
Mm. Mm. Mm.
So utasikia wamenya brother ucio na twegũtũthomeirie ũguo kana utasengenya mtu kwa sababu utasikia kama hujasengenya utaku. Kwa hivyo hapa tumeambiwa Masihi si kukomboa tu.
Utakufa.
Kwa hivyo Masihi hata hajatujulisha neno tu akatuleta mahali hapa. Hata yale mambo yametulemea, ako na nguvu ya kutusafi.
Ya kusafisha.
Kutusafisha
Tunaambiwa tufahamu hivi, Yashua Masihi kukomboa na damu yake pia huwatakasa watakatifu wanaoenda mbele zake kwa unyenyekevu. Ati wanaoenda mbele zake kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu.
kwa unyenyekevu.
Kwa hivyo usigoje mtu akuje akwambie. Unajua wakati huu naona watu wengi kama vile maandiko yanasema, watu wengi wanaachana na Masihi sana. Wanaachana na roho ya Masihi sana.
Mm.
Unakuta watu wanafuata roho zinazodaga ambazo tunaambiwa katika Timotheo, tunaambiwa ni za nini?
Danganya.
Ni za mashetani.
Shetani.
Usigoje mtu akuje akwambie sasa wewe huwezi fanya nini?
Mm.
Wewe huwezi kombolewa. Ile kitu inaweza kuzuia usikombolewe ni kama unaambiwa hii ni dhambi, unajua hii ni dhambi na umekataa kufanya nini?
Mm.
Na hiyo si mtu atakwambia, hata wewe mwenyewe utajiambia ya kwamba hapa ni ngumu mimi kukombolewa kama sijaacha gani hii.
Mm. Mm.
Lakini kama unasikia kuacha na unataka kuacha, hivyo ndivyo tulikuwa tunaambiwa.
Mm.
Kama unataka kuwa huru katika hema za ulimwengu huu, kama unataka kuwa huru, unamwendea Masihi.
Mm.
Atakufanya nini?
Mm.
Atakutoa katika utumwa huo. Ni nini wa Masihi?
Naweza ongeza hapo kidogo.
Ongeza.
Umetupea mfano mzuri wa mtu ambaye amegongwa na gari na inakuanga hivyo.
Ehe. Mhm.
Inafaa kuonekana tofauti katikati yetu na labda watu wa mataifa, sababu watu wa mataifa ile jina ama ile kitu wanatumianga sana ni kuokoka.
Mhm. Mhm.
Ndio maana unapata hata wakati wanahubiri, wakishahubiri tuseme ni kama wakati wa kesha wanauliza kama kuna mtu ataokoka.
Mhm. Mm.
Unapata hata kama mtu ni mlevi anatoka huko nyuma, anakuja anaombewa hapo mbele na anasemekana
Mm. Mm. Mm.
Ameokoka.
ameokoka. Lakini huyo mtu hajakombolewa kutoka kwa hiyo dhambi ama kwa huo uovu. Ndiposa utamuona baada ya labda wiki moja ama mbili amerudia ile pombe kwa sababu hajakombolewa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini umetupea mfano mzuri ya kwamba ati yule mtu kumchukua pale kwa barabara, kumuondoa pale na kwenda kumpea mambo ambayo anahitaji, umemuondoa ama umemuondoa kwa mauti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini alikuwa ameokoka
Mm.
Mm.
Yeah.
Kwa ajali. Kama angebaki pale labda hata angeokoka gari ya pili, lakini gari ya tatu imalize.
Imalize.
Na kuna mfano ambayo ilikuwa inatolewa ama inapeanwa, kwa sababu nikiangalia na Kikuyu ile soni inasema gũkũrwo kwa mũndũ. Na mũhiano ũcio ndiuge tu na Gĩkũyũ tondũ nĩguo wega ũkũingĩra na gũkũrwo. Atĩ nĩ handũ harĩ na nyamũ ici ciĩtagwo nũgũ. Ici cithiaga maita maingĩ nĩ tũiguaga nĩ irathũkangia mbembe cia andũ, nĩ irathũkangia irio cia andũ. Na mũthenya ũmwe handũ ciathũkangagia mimea, atĩ mũthuri ũmwe augire ekũnyita kanũgũ gaka kamwe.
Kamwe.
Anyita kanũgũ kamwe agakũrire magego mothe. Rĩu rĩrĩa nũgũ ciothe ciathire, na ona kau nĩ akarekereirie. So rĩrĩa ciathire handũ rĩu nĩ ciaranagia o nũgũ ĩkauga niĩ nĩ honokire, niĩ nĩ honokire, niĩ nĩ honokire. No rĩu ĩyo yakinyĩirwo yaugire atĩ niĩ honokire na
Na ndakũrwo.
Nadako.
ndakũrwo. So nũgũ ici ingĩ no cicoke ikarĩe kĩ? Mbembe tondũ no kũhonoka ihonokire na igathũkangio. No rĩu ĩno ĩkũrirwo rĩ, ĩragĩcoka kũrĩa ĩkarĩa nakĩ? Tondũ nĩ ngũre kĩ?
Magego.
Magego ndĩngĩhota gwĩka atĩa? Kũrĩa. Rĩu na ngona ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ ũratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩtwo atĩ Mesia kana wega ũcio wa Ithe witũ nĩ ũthiaga ũkĩmenyeragia mũndũ gũtigana na maũndũ marĩa matangĩkenia ũ? Matangĩkenia Ithe witũ. Na twathoma thĩinĩ wa Johana nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wĩna roho wa Ithe witũ mũndũ ũcio ndekaga atĩa? Ndehagia, to mũndũ ũcio nĩ akũrĩtwo ũhoro-inĩ wake, ũhoro-inĩ wa mehia.
Wakwĩhia.
Ũguo rĩrĩa tũrathoma ũhoro wa gũkũrwo kwa mũndũ rĩ, nĩ atĩ ũgakorwo nĩ ũkũrĩtwo ũhoro-inĩ wa mehia na ũgakorwo thĩinĩ waku rĩ, gũtirĩ na mĩri ya mehia. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ meherie, rĩu wĩ mũndũ mũtheru na wĩ mũndũ mũkinyanĩru, na Baba yetu awabariki.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana pia.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunahitaji kwenda tukifanya nini? Tuking'olewa meno ya hasira, meno ya ugomvi, meno ya hayo mambo mengine.
Mengine.
Haya. Na hapo ndipo tumesoma Masihi huwa anajua kuwasafisha watu wawe miliki ya.
Yeah.
Miliki yake.
Hakuna kitu huwezi ondolewa. Hakuna utumwa wote ambao Masihi hawezi kukutoa. Ni vile tu pengine hujafanya nini? Hujamkaribisha afanye nini? Akukomboe. Ni nini wa Masihi lazima wafanye kila wakati ili kubaki wamekombolewa na safi? Ati ni nini mumasihi lazima afanye ili kubaki amekombolewa na abaki kuwa safi?
Sawa.
Wasafi.
Ayubu ni 11, 14 na 15.
Katika kitabu cha Ayubu 11 mstari wa 14 na 15 inasema, ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuzi kukaa hemani mwako. Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila, naam utathibitika, wala hutakuwa na hofu.
Ati kama kuna nini?
Na uovu.
Kuna uovu katika hema yako. Na kama kuna nini? Upuzi.
Kama kuna uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuzi kukaa hemani mwako.
Fikisha hapo. Ati kama kuna uovu katika mikono ya
Yako
Yako.
uweke mbali nawe,
Na wewe.
na wewe
na kama kuna upuzi katika hema ya Gĩkũyũ ĩreta upuzi kĩ?
yako
Tatwĩre. Ati ndio Masihi abaki kuwa amekombolewa na safi. Ukipata ya kwamba kuna jambo uko nalo ambalo ni la uovu, unalitupilia bali.
bali.
Na Ayubu 11:14 and 15. Na gwakorwo guoko gwaku nĩ gũkumbatĩirie ũndũ mwaganu, ũthengie hanene, na ndũreke ũgenyũ ũtũũre hema-inĩ ciaku.
Good. Barikiwa sana. Irawĩta ũgenyo. Ũgenyo nĩ kuga atĩa?
Ama Kizungu inasema wickedness.
Yes, wickedness.
Gwĩka waganu, nĩ waganu.
Unajua sasa hiyo sasa ni vizuri watu kujua hivyo, kwa sababu ni hapa pale tulikuwa tukianzia lesoni tuliambiwa ati watu wengi watataka na wasifanye nini?
Asiweze.
Wasiweze, kwa sababu kuja kanisani na kuitwa Masihi na kuiba na kusikia na kufanya mambo mengine tunafanya kama kanisa haitakufikisha mahali ambapo Masihi anataka kukufikisha kama hautatoa uovu katika mikono yako, na kama hautatoa hiyo jambo tunaambiwa ni ugenyu, wickedness, yani ni wonje wa kiroho, ati nĩũiguaga he kaũndũ ũhithagĩrĩra, he kaũndũ gakũremagĩrĩra, lakini bado unafanya nini?
Yako.
Unasema mimi baba yetu huwa ananisikia. Ni kweli anakusikia, hakosi kusikia, Ama ni vipi? Hata pengine utaenda kuombea mtu na ataamuka, atafanya nini? Mwingine atafufuka. Lakini sasa kuna andiko katika Mathayo itafanya nini? Itakushika. Ya kwamba kuna wengi wataenda kwa Masihi wamwambie tulifanya kazi kubwa
Kwa jina lako.
kwa jina lako, mbona umeturusha nje? Atawaambia tokeni kwangu nyinyi mnatenda uovu. Kwa hivyo hapo ndipo tunaambiwa lazima tutoe uovu wote na jambo lolote ambao halifai katika hali ya kiroho likae mbali
Uovu.
Na
na
Na sisi.
sisi.
sisi. Katika Zaburi Luka 11 mstari wa 4.
Katika Luka 11 mstari wa 4 inasema, utusamehe dhambi zetu, ni hapo. Utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa hivyo pia tunafaa kufanya nini? Kuomba msamaha kwa Masihi, tusamehewe na pia kusamehea wengine.
Kusameheana. Wengine.
Unajua kuna jambo ambalo moja ambalo ni kosa kubwa na watu huwa hawaoni kama ni kosa, kukosa kusamehea wengi.
Wengine.
Ucio ni ugenyo uria tukwiragwo. Ni jambo ambalo ni wicked. Kama mtu anakufanyia mabaya na we unashindwa kumfanya nini? Kumsamehea, kwa sababu na we wakati utakosea baba yetu hatafanya nini?
Samehe. Hata kusamehea.
Hata kusamehea. Zaburi 34 mstari wa 18.
Zaburi 34 mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
Ati wale wamevunjika moyo na wamepondeka moyo, baba yetu wa karibu na
Nao.
kuwaokoa.
Huwaokoa.
Na sasa hii si ile ya kuvunjika, unajua tunaweza shika vibaya. Kuna mtu huwa anavunjika moyo, tũngĩtaũra na Gĩkũyũ rĩ, nĩ ndakuire ngoro rĩ, rĩu ũkorwo we ndwĩkaga atĩa?
Gukua ngoro.
Ona ndũgeragia rĩu, niĩ ndakuire ngoro, no gũikara njĩkaga atĩa?
No gũikara njikaraga.
Nakaa tu nilivunjika moyo. Si hiyo. Hii ni ile ya unasikia ya kwamba sasa unaambia Masihi, sasa mimi siwe.
Siwezi.
Unakosa kutumainia nguvu yako. Unajikabidhi kwa Masihi
Kabisa.
kabisa. Na ni ile sasa unasema mahali pengine, sijui kama itatajwa katika hii lesoni, tunaisoma katika Wahibrania, tunaambiwa ya kwamba ni Wahibrania ngapi? 6. Huwa tunaambiwa hatujapigana vita hadi kumwaga damu.
Damu.
Kumwaga damu.
Sasa hiyo ndio unapondeka kabisa. Ya kwamba kama huyo mtu nilikuwa nampea mfano wa sigara, sio mtu ilibidi tu aseme sitaibeba. Na akisikia kabisa atakufa aseme sikunywi, wacha nikufe. Na hata kufa, hata anaweza zirai hapo alafu amke masaa ingine. Kesho ikuje shida kidogo. Siku ya tatu hakunywi tena.
Hakunywi tena.
Ni hivyo hata sisi kama ni masengenyo, kama ni kukasirika, kama ni uovu, wacha jambo lifanyike useme na this time sikasiriki. Hata ukisikia roho inataka ukasirike unaambia sikasiriki mimi, nimesema sikasiriki.
Sikasiriki.
Hata saa zingine ni vizuri unasema kwa nguvu, nimesema sikasiriki.
Sikasiriki.
Nimesema sikasiriki. Tuliambiwa mahali pengine tulikuwa tunasoma lesson nyingine. Ilikuwa inatuambia kuna mahali katika Petro. Huwa inasema namna gani? Pale wakati shida zinakuwa nyingi, shida zikikuwa nyingi huwa tunaambiwa tufanye nini?
Nyingi.
Ati wakati unapatana na shida kama moto, unaambiwa ufanye nini? Huwa tunaambiwa tufanye nini? Huwa tunaambiwa ati useme Bwana atafanya nini? Ataniokoa. Ati Masihi ndiye my only salvation.
Salvation.
Nitaogopa nini? Hata shida zikikuwa nyingi. Sasa unafika mahali unasema ya kwamba Bwana ataniokoa. Nitaogopa nini?
Utaogopa nini?
Saa zingine tulikuwa tunaambiwa ni vizuri hata kusema kwa nini? Kwa nguvu. Hata kama umegonjeka unasikia sasa utakufa. Unasema kwa nguvu. Hata kama ni kukufa. Bwana ndiye uokovu wa?
Ndiye wokovu wangu.
Na Masihi huwa anafurahia sana ya kwamba hakuna jambo lingine nitajifanyia. Wacha Masihi akuje anifanyie.
Anifanyie. Hapo nikikuongeza kidogo, Tumeona kama vile tulisoma la Sabbath, tukasikia kwamba mwanadamu aliweza kuanguka na tukasikia alikuwa na option.
Mm. Mm.
Ili aanguke ni kwa sababu alipatiwa option.
Mm. Mm.
Either kukaa kama venye Elohim amesema au kuacha.
Mm. Mm.
Na akaacha, kwa hivyo akaanguka. Kwa hivyo hata hali ya ukombozi mwanadamu amepatiwa nafasi ya ku make decision.
Mm. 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 Ya kuamua.
Either hawa watu ambao tunasikia kwamba wataweza kutakazwa ni wale ambao wamechukua hatua ya kuachana na dhambi na pia kuwa wanafanya mambo ambayo yanafaa, kama vile tu wakienda mbele za Bwana kwa maombi wanasamehea wale ambao wamekosana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu mtu anakuwa yeye mwenyewe part yake ameweza kucheza vizuri, ili naye Elohim au Masihi ile yake ya kumsafisha na kumtengeneza na kumuonyesha njia za utakatifu, naye anazidi kufanya.
Mm.
Kwa hivyo mtu ana ile jukumu ya kupenda haki na kupenda kufanya amri za Bwana kwa furaha, na ili naye Bwana aweze kumsaidia kuendelea katika mambo mengine ambayo yanahitajika katika imani.
Mm. Mm.
Yeah.
Barikiwa sana.
Amen.
Na ni vizuri watu kushika hivyo vizuri ya kwamba kama una jambo hata lile dogo sana umeshindwa kusamehea mtu, unaweza ukakaa mbali na Masihi siku nyingi sana.
Sana.
Unaweza ukajifungia mambo mengi sana kwa kukaa na jambo tu, husamehei
Usamehei mtu.
mtu. Kwa hivyo kama tunaomba Masihi atutakase, ni vizuri na wewe unasamehea kila mtu, na hivyo ndivyo Masihi aliishi.
Kila mtu.
Hata wale walikuwa wanamuua, wale walikuwa wanamdhihaki, wale walikuwa wanafanya, kuna yeyote ambaye alilaani?
Hapana.
Alikuwa anawabariki, na wengine wao wengi waliokoka kwa sababu
Aliwabariki. Hata Stefano alifanya vile vile.
yes. Kwa hivyo tunafaa hata wale wanatutesa na kutufanyia mabaya, kazi yetu ni kubariki na kuwaombea mazuri, ili na sisi tuweze kunawiri kiroho.
Kwina andu mangĩhĩtĩria maugaga atĩrĩ, nawe ndamũtigĩra Ngai.
Mm. Mm.
Ati sasa anasema kwa sababu yeye ameamini huyo mtu amemwachia Mungu.
Eh.
Lakini it is not out of good heart.
Eh.
Ni kwa sababu ya uchungu ambao ako nao.
Eh. Mm.
Stefano akisema Bwana usiwaulize makosa hayo, ndani ya moyo wake hakuwa anamaanisha kwamba uwalaani.
Eh. Mm. Mm.
Alikuwa ndani ya moyo wake ni msafi, na kwa hivyo hata sisi wakati watu wametukosea na wametufanya mambo mabaya, ni vizuri kuwasamehe out of good heart.
Mm. Good.
Lakini sio umemwachia Mungu kwa vile umekasirika.
Mm. Mm.
Hapo itakuwa ya kwamba ukienda mbele za Bwana kuomba, maombi yako hayawezi yakasikika kwa sababu hata wewe hujasamehe.
Mm. Good.
Yeah.
Na wakati mwingi kama hivyo Stefano alifanya. Stefano alijua baba yetu ni ati ni moto unamaliza.
Ni moto.
Na alijua baba wetu akiwauliza makosa haya, pengine hawa watu hata maisha ya kawaida hawangeenda ba.
Bali.
Kwa hivyo aliwaombea, baba wetu usiwaulize nini. Na juu sisi huwa tunajua baba wetu ni moto ambao unamaliza. Wakati mtu anakukosea unamwambia nimekuachia Bwana, nataka kumuiki mwaki-inĩ. Nataka kumuikia ũrĩa gaki gũkiagwo kana kĩrĩa twĩtagwo tũnyenje. Ũgakanyita ũgaikĩtie kĩ?
Mwaki-inĩ.
Nĩ wagacaĩra?
Aca.
Haya, kwa hivyo kuna jambo tunaambiwa ili tuweze kukaa tumekombolewa na tukae kuwa safi. Hiyo ni jambo moja ambalo lazima tufanye, kusameheana na kubariki.
Kusameheana.
Ni nini Mtume Paulo alidai kutoka kwa Wamasihi walioishi Korintho? Paulo alitaka nini kutoka kwa Wamasihi wenye waliishi Korintho? Wakorintho wa pili 7:9 hadi 10.
9 hadi 10 Wakorintho wa pili 7 inasema, sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Elohim, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Elohim hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
Ati alidai nini?
Anasema alifurahia kwa vile waliweza kuteseka, lakini alijua huko kuteseka kwao kuliweza kuwasaidia
Mm. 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 Mm.
Wakatubu.
wakaweza kutubu. Kwa hivyo kuna wakati tunaweza pitia jambo, sisi tukuje tusherehekee kwa sababu hilo jambo limekusaidia kumkaribia Bwana kuliko kuwa mbali na yeye.
Mm. Mm.
Hata sisi tukikuja mbele za Bwana wakati tunashukuru hapa kwa kanisa, ni vizuri saa zingine kama tumepitia shida tunashukuru sana.
Mm.
Tunaambia Bwana nimeshukuru Kwa maana umeona ni vyema nipitie jambo hili ili jina lako liweze kutukuka kwa hili jambo, au ili uweze kunifunza na kunipandisha ngazi katika hali ya imani katika jambo moja au lingine.
Amen.
Yeah.
Barikiwa sana.
Amen.
Na mara nyingi hapo huwa tuna miss. Hapo tu huwa tunafanya nini?
Tuna miss.
Hapo huwa tuna miss. Unajua wakati hata hivyo tumefuzwa umuhimu wa haiwezi ingia vizuri.
Wa maombi.
Lakini wacha ugonjeke ukae kwa nyumba wiki 3 utoki kwa kitanda. Utajua umuhimu wa Labda ukitoka kwa kitanda sasa utajua heri kazi ikae, maombi nifanye.
Wa maombi.
Nifanye. Kwa sababu ukipata yule mtu amegonjeka kabisa sasa hapa anajua hapa ni kufa ama kupo.
Kupona.
Anaona mauti iko tu hapa. Huyo mtu hanaga hata akiambiwa na ile shamba yako ya Juja Farm namna gani? Ulia mkenda kuikana. Hanaga mambo ya kushika nini?
Hizo mambo.
Hata huwezi enda kumuuliza na ile biashara. Hana hizo shughuli. Asha hizo ameacha. Vile mtataka kufanya nazo fanye.
Fanyeni.
Yeye ako hapa tu na baba yetu. Kama ni kukufa baba yetu ni kufa nikiwa nini?
Ndani yako.
Kwa hivyo wakati shida inakuja ni heri tupate tu huzuni hiyo ambayo inaleta toba.
Toba.
Lakini tumeambiwa huzuni ya dunia huleta mauti.
Mauti.
Lakini Paulo amefurahia ya kwamba wale walipopata huzuni ilileta kwao toba.
Toba.
Na sisi na iwe namna hiyo. Wakati tunapata shida, mtu asipate huzuni ati sasa nimelala kwa kitanda, kwa biashara nitakuta kamefanya nini? Na vile maneiba walikuwa hawanitakii vizuri. Sasa watakuwa wamechukua customer Wote.
wote.
Watakuwa mambo kama hayo yakikusumbua hata wakati uko kitandani. Ni kama mtu mwingine tulikuwa tunaambiwa, ni mtu alikuwa anatuambia, na ni mtu anajua kabisa, alikuwa anatuambia alikuwa kwa gari pale Limuru, walipata accident hapo. Na wakati alipata accident, aliamka after wiki 3, 21 days. Ndio alijisikia.
Alijisikia.
Alikuwa amevunjika vunjika hata miguu. Lakini wakati alijisikia hivi, aliuliza maswali mawili. Nani amenileta hapa?
Hapa.
Alafu akauliza, na mboga zangu ziko wapi? Kwa sababu wakati walipata accident, alikuwa na madharau, alikuwa na mboga kwa boot, alikuwa anapeleka Marikiti.
Soko.
So wakati aliamuka, kwanza alishindwa kwa wapi, akauliza nani amenileta na mboga zangu ziko wapi?
Ziko wapi?
Hata hiyo kitu ilinifunza sana. Baada ya wiki 3, fikira za huyo mwanadamu hazijasahau ati alikuwa na mboga anapeleka kwa nini?
Kwa soko.
Baba wetu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu mara nyingi huwa inafanyika hivyo. Wakati tunagojeka, wakati tunapata shida, huwa tunaanza kuhuzunika. Sasa kazi yangu itafanywa na nani? Sasa watoto watakuwa namna gani? Nini italeta hiyo tunaambiwa inaleta mauti. Kwa nini? Labda baba wetu amekuletea hilo jambo ili utubu, kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa anataka ufanye nini? Utubu akusafishe. Lakini kuliko sasa hiyo kazi ifanyike ya kutubu, wewe umeanza huzuni nyingine ya dunia. Na ndiposa tunaambiwa inaleta nini? Mauti. Sasa ukikufa katika kuole hiyo shamba yako, hiyo mambo ingine yako, itakusaidia namna gani? Itakusaidia?
Hakuna.
Haitakusaidia. Na ukichukua hiyo nafasi, ikiwa umetubu mambo yako yote, hata ukilala mko sawa na ama mumesikizana na nani? Na Elohim.
Baba yetu.
Sitakusaidia sana. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kushika maandiko vile yanafanya nini? Yanasema ukombozi ni zawadi kutoka kwa Bwana. Tunaambiwa ni zawadi katika Waefeso 2 mstari wa 4 hadi 7. Tusikie kana kwamba ukombozi ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Waefeso 2:4 hadi 7. Lakini Elohim kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Masihi, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Masihi Yahshua, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Masihi Yahshua.
Unasikia kana kwamba ni zawadi? Ama ni unajua, ama ni mshahara. Unajua wakati mwingine huwa tunaona kama ukombozi ni mshahara.
Hapana.
Ati niguo ngarĩhwo mawĩra ma mothe ndũraga njĩkaga atĩa?
Rũgendo rũthimwo na kilomita.
Thabarĩ iria wanagĩthiĩ.
Na maithori mathimwo na lita.
Hunjia kuria wanahunjia. Maithori maya waneka atia?
Maithori wanarĩra.
Mothe ũthimirwo woneke ũkũheo muoyo ũigana atia.
Ũrĩhwo. Ĩĩ.
Mara nyingi huwa tunaona hivyo, lakini maandiko inatuambia si hii, kwa sababu wakati tulikuwa tumekufa kwa ajili ya makosa yetu, ati baba yetu tu alitupa zawadi, akaweza kutuhuisha, na si kutuhuisha tu.
Si hivyo.
Ni toguo tukwaragia, ni kama hivyo tulikuwa tunaongea, upate mtu amegongwa na gari, ni kukufa anafanya nini?
Anakufa.
Na si unamchukua, na si kumchukua tu ati mpeleke kwao uambie watu wao, hey, mtu wenu amegongwa na nini?
Na gari.
Na gari mchukueni mjue mtafanya naye nini. Unamchukua, unampeleka kwako, unamtengeneza vizuri, na zaidi unamwambia sasa wewe kutoka leo wewe ni mtoto wa na ile shamba yangu ya Juja Farm eka 2, hiyo ni wewe nimefanya nini?
Wangu.
Na uliokota mtu kwa barabara amegongwa amekufa.
Nimevamia.
Sasa huyo atasema ni umemlipa ile kazi amekufanyia.
Hapana.
Hivyo ndivyo wokovu uko tu.
Unavyo.
Hatutapewa kwa sababu tumefanya kazi. Tutapewa tu kwa sababu tumeamini Masihi. Kwa sababu alituchukua tukiwa tumekufa, akatuhuisha tukakuwa hai. Zaidi ya hayo tumesikia ametufanyia mambo makubwa. Ametuinua akatuketisha katika nini? Katika hizo places za kiroho. Yaani ametuweka katika mahali ambapo hatustahili.
Hatustahili.
Na sasa tukikosa kumwamini huyo, tutaokoka namna gani? Ndiposa huwa tunaambiwa tukiweza kufanya nini? Tungidharau, tukidharau wokovu mkubwa namna hii, tutaokoka namna gani?
Namna gani?
Si mambo na kuweka amri. Na amri ni nzuri sana
Kuweka.
Kuweka.
lakini amri hata uweke zote. Hata sabato sasa uwekage siku mbili. Useme oh, alisema ni Friday jioni. Sasa mimi Thursday, kutoka Thursday sifanyi Na unakuja kanisani Thursday, Friday uko hapa matayarisho sasa ya kiroho kwa sababu umeacha ya mwili.
Kazi.
Unaweka sabato, hata uweke sabato siku mbili.
Siku mbili.
Hata hiyo ingine amri ingine kama ni kuiba useme sasa mimi sitaiba, itakuwa nikipea.
Nikipeana.
Hata uzifanye namna gani, haziwezi zikakuokoa.
Zikakuokoa.
Haziwezi zikakuokoa. Unahitaji kumwamini huyo ili akuhuishe hata hali ya kiroho.
Ya kiroho.
Unajua sasa hiyo ni kusema namna gani hapo tumeambiwa ati ametukatisha katika hali ya kiroho.
Ya kiroho.
Ni kuihuisha na roho zetu, si miili tu, roho zetu. Yaani ukienda ukichukua hii stool hapa, kwa sababu kiroho unajifahamu, hata kuichukua uweke hapa utakuwa ukijua ni makosa.
Makosa.
Na kwa hivyo kwa sababu wewe ni mtu ambaye amejisikia kiroho, utakuwa ukienda kuchukua unasikia hapana, wacha tu iketi wapi?
Hapo.
Hapo. Sasa hiyo ndio hivyo ndivyo Masihi huwa anapenda, anataka tufanye. Si kutuweka tu amri, ni ya kwamba tumruhusu akae ndani yetu. Hata ile jambo kidogo unasikiaga, labda kuna jambo unasikia unataka kusema, na si mbaya, unataka kusema, lakini kwa sababu uko na Masihi anakwambia hapana, hiyo si ya kusema wakati mgani. Kwa sababu unaweza sema jambo nzuri likuwe ni makosa.
Ni makosa.
Na ndiposa lesson yetu ina insist tunakombolewa kupitia kwa Masihi.
Kwa Masihi.
Kwa Masihi. Swali la mwisho.
Na niongeze tu hapo kidogo. Hapo kwa kizungu inasema by grace we are saved. Na ndio maana ndio hiyo inasema ati tumeokolewa kwa neema. Na ukiangalia hiyo jina grace ni kama undeserved favor. Ndio maana tulikuwa tunaulizwa kama ni zawadi na umeelezea vizuri. Na undeserved favor ni kitu haukufaa kuwa nacho. Na ndio maana huwa tunasoma katika Waefeso 2 mstari wa 11 hapo tunasikia kwamba ati sisi ambao tulikuwa watu ambao hawakuwa na tumaini, hatukuwa na Elohim duniani, hatukuwa na wa shiraniro, wa agano, wa ahadi.
Ahadi. Ahadi. Ahadi.
Lakini kwa neema tukaweza kuwa wa ile tukaweza kuwa wa ile ahadi.
Ahadi.
Na saa zingine hiyo huwa inatumiwa vibaya sana sana na huku nje kwamba tumeokolewa kwa neema. Na nafikiria ni katika Warumi ambayo inasema ya kwamba ati hatuko chini ya sheria bali chini ya neema, bali chini ya neema.
Ya neema.
Lakini tuliweza kusoma Sabato. I think ilikuwa swali la 6 ambayo ilikuwa inasema ati are sins justified by the law of Elohim. Ati tukasikia ya kwamba Paulo akisema katika Warumi 7:7 Ati hangejua kuzini ni vibaya kama sheria haingefanya nini? Na
Haingesema
Haingesema usizini.
ni kama vile mwalimu ameweza kuelezea kama kwamba mtu alikuwa mwizi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mwizi, alafu ukajua sasa kuiba ni vibaya, ukaachana na wizi kwa sababu hiyo sheria ya baba yetu imesema usiibe.
usiibe.
Hiyo haitakuweza kufanya ukuwe ati wewe ni mtakatifu mbele za Bwana.
Za Bwana.
Kuna hiyo neema ya Masihi ambayo lazima ufike pale uweze kumwamini Masihi ili uweze kuokolewa kupitia kwa ile neema.
Neema
Lakini sasa si kusema ati vile huwa wanasema ati sasa sheria haziko, ni neema peke yake.
peke yake.
Kwa hivyo hiyo mambo mbili inapelekana na muweze kubarikiwa.
Amen.
Amen. Paulo alimtukuzaje Bwana kwa upendo aliyomdhihirishia bila gharama alipokuwa mwenye dhambi? Ati Paulo aliweza kuonyeshwa upendo na Masihi wakati alikuwa mwenye dhambi na
Mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
hakuna gharama alifanya nini? Tusikie alimtukuza Elohim kwa njia gani? Ama sisi tumefanya kazi namna gani ili tukue ya kwamba tuko watakatifu ama bado tungali wa Masihi? Najua hapa naonanga kuna mahali pengine fikira zetu huwa zinatudanganya.
Hakuna kazi tumefanya.
Hata mimi nasikianga watu wakiongea, hata pengine wanaongelea mtu alitoka kanisani. Unasikia wakiongea vile huyo mtu uli confused. Huyo vile yale mambo alikuwa anafanya, huyo nilikuwa naona hataenda ba. Kwa hivyo wewe umeenda mbali kwa yale mambo umefanya nini?
Umefanya.
Unajua kuna mambo unasikianga tu ikiongelewa na unasikia maandiko bado hatujafahamu vizuri.
Vizuri.
Hapa tunaambiwa Paulo yeye alifahamu ati wakati alikuwa mwenye dhambi ni upendo tu alidhihirishiwa na hakutoa gharama yoyote.
Yoyote.
Haya, katika Timotheo wa kwanza 1:14 hadi 18.
Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Masihi Yeshua. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Masihi Yeshua alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili ya hii nilipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yeshua Masihi audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Elohim peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Kwa hivyo tunasikia amemuhimidi na ameweza kumuinua, ama ilikuwa inasema ameweza kumtukuza Bwana sana na kusema ahimidiwe
Sana.
kwa sababu kutoka hapo juu tumesikia yale mambo ambayo amesema ya kwamba yeye alionekana ili awaokoe wenye dhambi, na Paulo akatambua ya kwamba yule mwenye dhambi wa kwanza ni yeye, na akasema kwamba hakuwa anastahili hayo mambo yote.
Wenye dhambi ni yeye.
Na je, wakati hata leo tunafunzwa, wakati tumefunzwa hata leo tumefunzwa kuhusu umuhimu wa maombi, kisha tunafunzwa sasa, tumefunzwa kuhusu kukombolewa. Je, wewe unasikia hiyo?